Mtakaa nyumba ambazo hamkujenga, mtaendesha magari ambayo hamjanunua. Mimi baba yangu Anton Thomas aliendesha gari Ford mwaka 58 ambalo hajanunua. Unaweza ukawa tajiri bila kufanya kazi. Kuna watu wengine ni matajiri wala hawafanyi utajiri wao. Mahesabu yake si kama ya mwanadamu. Uvivu na uzembe ni roho za kuzimu. Utajiri wako hata leo unashikiliwa na Mungu, sio na bidii yako, sio na juhudi yako. Hakuna mahali watu wa Mungu walipata utajiri kwenye kazi ya mikono. Walipata utajiri kwenye kumtii Mungu. Maana utajiri ni mtambuka, ni baada ya kujenga ushirika na ulimwengu wa roho. Ndio nenda kalime, ndio nenda kafungue duka. Unaweza ukawa tajiri bila kufanya kazi, Mungu akiamua, bila kufanya kazi. Lakini huwezi kuwa tajiri bila Mungu, bila maombi. Kuna watu wengine ni matajiri wala hawafanyi utajiri wao, hata kuwauliza waelewi. Mungu anamwambia Musa, nawapeleka nchi ambayo mtakaa nyumba ambazo hamkujenga, mtaendesha magari ambayo hamjanunua. Mambo ya Mungu ni 10 jumlisha 10 2, 5 jumlisha 5 0. Mahesabu yake si kama ya mwanadamu, njia zake si kama za kwetu. Mimi baba yangu Anton Thomas aliendesha gari Ford mwaka 58 ambalo hajanunua. Imeandikwa, watu wote wenye akili ni wewe uliachilia akili juu yao. Usiku wa manane walipolala ukawapa roho ya ufahamu na ufunuo na ujuzi. Uvivu na uzembe ni roho za kuzimu. Wewe ni shahidi. Angalia Waafrika wenzako ukianza kutajirika wanavyonuna. Nini? Ni miroho ya umaskini. Tuna maskini wangapi Magomeni wanaugua figo? Kusafisha figo ni zaidi ya 150,000. Hawa maskini watapata wapi 150,000? Watu wanakufa si kwa sababu ya figo, wanakufa kwa sababu ya umaskini, hawana hela. Wanaacha watoto yatima, wanaacha wajane, maana hela hawana. Tumefika hapo. Sio tu kwamba hatuna hela ya maendeleo, hatuna hela hata kujitibu wenyewe. Shetani ametupiga upofu, tunasema tunaweza bila Mungu. Utu wetu unaziakiwa kwa sababu ya umaskini tulionayo.